Kabla tujaendelea, maharusi atatufungulia burudani pale. Lakini Starlon, wazazi wako, wakwe zako, wageni waalikwa wangependa kusikia wewe ukizungumza na mkeo. Wewe zungumza na mkeo saa hii, una kipi cha kumwambia?
Okay, I have a lot to say about my sweetest darling wife, Happiness Ismail Ngitani. Nachotaka kumwambia ni kwamba I just love her so much. We have been together for so long, for tumevumiliana vitu vingi. We have been cherishing a lot pia. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba namkumbusha kwamba yote haya ni jambo la kumshukuru Mungu na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu kutuweka pamoja na kuweza kufika mbali zaidi milele na milele. Sisi ni kitu kimoja sasa hivi. Wherever you go, wherever you do, hata kama kitatokea kitu, utalia, utafanya nini, utaenda kokote pale, lakini hapa ndo nyumbani. Yaani huwezi kwenda sehemu yoyote. Eh? Eh? Yaani wewe ni wangu tu sasa hivi. Eh? Au unaniambiaje Cheupe? Una sehemu ya kwenda tena? Eh? You are my one and only wife. I really appreciate you, princess. And just know that I love you so much. Nataka watu wote hapa wajue kwamba there is nobody, no one like you in my life. Yeah? Okay. Kuna mengi sana ya kuongea, lakini kwa sasa naomba niishie hapo. Na MC, let me know if you
Naomba tumpigie makofi bwana harusi. Kwani Cheupe Dawa mwenyewe anasemaje? Karibu. Cheupe kama Cheupe, karibu.
Asante. I'm speechless. But one thing for sure ni kwamba we've been through a lot. Mambo mengi sana, and nataka tu nikwambie kama ilivyokuwa miaka iliyopita, sasa hivi itakuwa zaidi. Nitakupenda katika maisha yangu yote. Na ningependa kufuta hiyo kauli ya kusema tuvumiliane. I am hoping and praying hakutakuwa na masuala ya kuvumiliana, ni kupendana tu.
Jamani, kelele kwa kupendana yake. Chezea kupendana wewe.